Mahusiano au shirika, pia ni huduma kwa jamii na utume ulimwenguni. Sasa Waadventista wengi wa Sabato, hususan la kwanza tumelisahau sana, la kujifunza maandiko matakatifu. Ni shule ya Sabato ndio tunapojifunza Biblia. Sasa ukiona mwana Adventista Msabato anakuambia yeye hawezi kufundisha lesoni, jua huyo sio mhudhuriaji wa shule ya Sabato. Kwa sababu hakuna sehemu yoyote ile katika kanisa tunapojifunza Biblia, ni wakati wa shule Sabato. Tuna miongozo, tuna madarasa ya ubatizo, tuna madarasa ya vijana kwa umri wao. Lakini ukisubiri ukavizia ukaja huduma kuu, utapambana na mhutubu ni MTOBESYA, funua Luka sura ya 10, tuanza kujifunza. Pale nitatoa tu habari ya mahubiri, lakini hautapata fursa ya kuuliza, kuhoji, kuongeza wala kupunguza. Kwa hiyo ninawaomba Adventista wa Sabato miaka rudi. Basi niwakaribisha hao waimbaji wana wimbo wao watuimbie. Karibuni.
Ni kwa jinsi ulimwengu kwa upendo akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe nao uzima wa milele. Ni kwa jinsi gani Mungu aliupenda ulimwengu, kwa upendo akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe nao uzima wa milele.
Fikiria
Upendo wake Yesu aliacha enzi na utukufu, ili kunikomboa nisiyestahili.
aje
Kweli ni upendo wa agape. Fikiria upendo wake Yesu, aliacha enzi na utukufu,
aje
kunikomboa nisiyestahili. Kweli ni upendo wa agape.
Mwanadamu yakupasa kuwa mwaminifu, ukumbuke kuwa unapotenda dhambi wamsulubisha Mwokozi mara ya pili. Ndugu yangu, jitahidi uwe mwaminifu. Mwanadamu yakupasa kuwa mwaminifu, ukumbuke kuwa unapotenda dhambi wamsulubisha Mwokozi mara ya pili. Ndugu yangu, jitahidi uwe mwaminifu.
Fikiria, fikiria upendo wake Yesu, aliacha enzi na utukufu, ili aje kunikomboa nisiyestahili. Kweli ni upendo wa agape.
Ikiwa ni Sabato ya 32, Agosti 8. Somo linasema inaungua.